Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Mkutano wa 16 wa kilele cha jumuiya ya BRICS ulioanza Jumanne mjini Kazan nchini Urusi unatarajiwa kupitisha maazimio muhimu kuhusu ushirikiano wa kifedha utakaokwepa mfumo wa SWIFT unaotawaliwa na Marekani. Mshauri wa mambo ya nje wa Kremlin Yuri Ushakov ameutaja mkutano huo kuwa tukio kubwa zaidi la kidiplomasia kuwahi kuandaliwa na Urusi. Nchi 36 zimehudhuria mkutano huo wa BRICS, huku zaidi ya wakuu wa nchi wapatao 20 wakiwasili katika mji wa Kazan. Baada ya chakula cha jioni, Rais Putin alikutana kwa mazungumzo na Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, ambaye alipongeza uungwaji mkono wa Urusi kwa miradi ya kiuchumi ya Misri ikiwemo kinu cha nyuklia cha Dabaa kwenye pwani ya Mediterranean. Rais wa China Xi Jinping alifanya mazungumzo ya faragha na mwenyeji wake Putin na walizungumzia kuhusu mzozo wa Ukraine pamoja na mahusiano kati ya nchi wanachama wa BRICS na mataifa ya Magharibi. Xi amemwambia Putin kuwa ulimwengu uko katika hali ya sintofahamu, lakini urafiki wao wa kimkakati utadumu hadi vizazi vijavyo. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema kuwa mataifa ya Magharibi yanashambulia maslahi ya Urusi na China. Ni wazi kwamba viongozi wao wawili walikuwa na mengi ya kuzungumza na kusisitiza kuwa Moscow na Beijing zina mtazamo sawa linapokuja suala la siasa za kimataifa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemwambia mwenyeji wake kwamba Afrika Kusini inathamini mno mahusiano ya dhati baina ya mataifa hayo mawili, huku akisisitiza kuwa Putin ni rafiki na mshirika wa kweli wa Afrika Kusini tangu zama za vita dhidi ya ubaguzi wa rangi. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alithubutu kumwambia Putin kuwa mzozo wake na Ukraine unapaswa kumalizwa kwa njia ya amani na kwamba India inaweka kipaumbele kwenye ubinadamu na iko tayari kutoa msaada wowote utakaohitajika. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, ambaye hakuhudhuria mkutano huo wa BRICS baada ya kupata ajali akiwa kwenye makazi yake huko Brasilia, kwa sasa anaendelea vyema baada ya kujeruhiwa kichwani mwishoni mwa juma. Rais huyo mwenye umri wa miaka 78 na ambaye taifa lake ni mojawapo ya mwanzilishi wa BRICS alizungumza kwa njia ya simu na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Lula aligairi safari yake iliyopangwa kwenda Urusi, lakini ofisi yake ilisema kwamba atashiriki mkutano huo kwa njia ya video. Labda tufahamu lengo kuu la mkutano huo wa kilele cha BRICS. Putin amesema lengo kuu la mkutano huo ni kuanzisha mfumo mbadala wa kifedha ili kuleta ushindani kwa mfumo wa SWIFT ambao miamala yake ya kimataifa inadhibitiwa na mataifa ya Magharibi. Benki nyingi za Urusi ziliondolewa kwenye mfumo huo baada ya uvamizi wa Moscow nchini Ukraine. Wakati mkutano huo wa BRICS ukiendelea nchini Urusi, waandishi wa habari walipata muda kuzungumza na Theresa Fallon, mwanzilishi na mkurugenzi wa kituo cha mafunzo kuhusu Asia, Ulaya na Urusi, yani CREAS, kilichopo mjini Brussels, Ubelgiji, ambaye amesema lengo kuu la kundi hilo hasa kwa mataifa ya Urusi na China ni kujidhihirishia wazi kwamba washindani wakuu au hata mbadala wa mfumo unaosimamia siasa za kilimwengu. Wachambuzi wengi wanasema hatua ya Kremlin kuwa mwenyeji wa mkutano huo inakusudia kuonyesha kwamba Marekani na washirika wake wa Magharibi wameshindwa katika azma yao ya kuitenga Urusi kutokana na vita vyake nchini Ukraine, lakini pia unadhihirisha kwamba Urusi bado ina washirika na marafiki kote duniani. Wanachama waanzilishi wa BRICS ni Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini. Mataifa mengine tayari yamejiunga na jumuiya hiyo ikiwa ni pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Ethiopia na Iran. Saudi Arabia ambayo ilialikwa kuwa mwanachama kamili hadi sasa haijaeleza msimamo wake ulio wazi, huku Argentina ikiamua kujiondoa. Labda tufahamu wakuu wa mataifa kwa nini wamekutana Kazan kwenye BRICS. Mataifa ya Uturuki, Azerbaijan na Malaysia wametuma rasmi maombi ya kuwa wanachama, huku mataifa mengine kadhaa yakionyesha nia ya kujiunga na jumuiya hiyo. Mkutano wa BRICS ulioanza jana Jumanne Na kukusanya viongozi mbalimbali wa dunia ikiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres utamalizika siku ya Alhamis.